Tumsifu Yesu Kristu. Wapendwa watazamaji, karibuni tena katika kipindi cha tafakari ya mwezi wa Mama Maria, mwezi wa 10, mwezi ambao Mama Kanisa anatuhimiza kusali rozari kwa namna ya pekee. Lakini sala ya rozari ni sala kama nilivyozungumza, ni sala ya Utatu Mtakatifu, ni sala ambayo inatupatia baraka nyingi kupitia maombezi ya Mama Maria. Na sala hii inatuunganisha na Kristu, kutafakari mafungo ya Kristu, kutafakari maisha ya Kristu, kuzaliwa kwake, kuishi kwake, kutangaza kwake Injili, ufufuko wake. Kwa hiyo tunazungumzia au tunajifunza kuhusu Mungu Mwana Yesu Kristu aliyezaliwa na Mama Bikira Maria. Kwa hiyo unaweza kuona ni sala nzuri sana, kama anavyosema Mtakatifu Francis de Sales kwamba sala bora ni kusali rozari. Na leo nitazungumzia jambo moja kwamba unaposali rozari, licha ya kupata neema za Mwenyezi Mungu, licha ya kupata wokovu wako, lakini kuna ahadi 15 ambazo Mtakatifu Dominiko alipewa na Mama Maria katika kusali rozari. Lakini leo nitaka kuzungumzia ahadi moja ambayo ni ya muhimu. Katika ahadi namba ya 3 anasema kwamba kusali rozari ni kinga ya kutokwenda jehanamu. Narudia, kusali rozari ni kinga ya kutokwenda jehanamu. Ni ahadi nzito sana na ambayo ukiitafakari na unaweza kuona umuhimu wa kusali rozari kila siku bila kuacha, kwa sababu ni ahadi ambayo inatuepusha na jambo zito kwamba tusiposali vizuri tutaelemewa na dhambi, tutaelemewa na udhaifu, na mwisho tunaweza tukapotea kabisa na kupotea kwa kwenda jehanamu. Kwa hiyo tunaposali tunajitengenezea mazingira ya wokovu. Kama anavyosema Mtakatifu Alphonsus Liguori kwamba wale wanaopotea kwa umilele ni wale walioacha kusali. Kwa hiyo unaweza kuona ni muhimu sana kusali, hasa kusali rozari, Ili kuweza kuzikinga roho zetu kutozama dhambini, kutoogelea katika dhambi za mauti. Kwa sababu unaposali unapata neema mbili, unapata neema ya msaada, lakini vile vile unapata neema ya utakaso. Neema ya msaada inakufanya wewe uweze kuona dhambi yako, kuona udhaifu wako. Na vile vile unapata neema ya kukuwezesha kwenda kuungama ile dhambi yako na kutubu ile dhambi yako. Kumbuka kwamba huruma ya Mungu tunaipata tukiwa hapa duniani. Hapa duniani Mungu tunaishi kwa huruma ya Mungu ambayo inatufanya tuweze kumrudia, inatufanya tuweze kuona utukufu wake. Lakini tukifa bila kuungama, tukifa bila kutubu dhambi zetu, tunakwenda kupambana na haki ya Mungu. Kwa hiyo ni lazima tukalitambua hilo. Na kwa nini Mama Maria ametoa ile ahadi namba 3? Labda nikitakupa mfano huu wa Mama Maria katika tukio la Fatima, ambalo unaweza kuona kuna connection kubwa sana katika kusali, ambapo unaposali rozari unajikinga na jehanamu. Labda niwakumbushe, mnamo tarehe 13 mwezi wa 5 mwaka 1917 Mama Bikira Maria aliwatokea watoto watatu ambao ni Lucia, Francisco na Yasinta. Watoto hao watatu wote ni watakatifu. Hiyo ni habari njema, wote ni watakatifu. Na alikuwa akiwatokea kila tarehe 13, lakini na aliwatokea miezi 6 mfululizo. Lakini katika kuwatokea miezi 6 mfululizo, tukio ambalo lilikuwa ni la muhimu ambalo lina uzito wa kipekee ni tarehe 13 mwezi wa 7 mwaka 1917. Alivyowatokea watoto hawa, aliwaonyesha jehanamu. Kuna mambo mawili. Kwa nini Mama Maria aliwaonyesha jehanamu watoto hawa wadogo? Je, aliwaonyesha jehanamu kuwatisha? Je, aliwaonyesha jehanamu kuwafedhesha, kuwatetemesha? Hapana, la hasha. Aliwaonyesha jehanamu kwa maana kubwa mbili. Maana ya kwanza ni kwamba jehanamu ipo. Narudia, jehanamu ipo. Lakini maana ya pili ni kwamba jehanamu ni umilele. Mateso ya jehanamu hayana mwisho, ni ya umilele. Na alikwenda mbali zaidi Mama Maria akasema kwamba watu wangejua umilele ni kitu gani, wangesali na kuacha dhambi. Na alivyowatokea wale watoto, ukisoma matukio ya Fatima, kwamba kama wasingekuwa malaika wao walinzi na kama yasingekuwa maombezi ya Mama Maria, kwa ule mshtuko waliouona, walivyoiona jehanamu, walivyoona roho zinavyoteseka, walivyoona mashetani yakiwatesa zile roho ambazo zimelaaniwa. Maana kwenda jehanamu ni kulaaniwa, roho zilizolaaniwa. Wale watoto waliogopa sana. Yaani ni kwamba kama wasingekuwa na neema ya Mungu wangezimia na kufa pale pale. Lakini kwa sababu walikuwa na neema ya Mungu na maombezi ya Mama Maria hawakuweza kufa. Kwa hiyo lilikuwa ni tukio la muhimu ambalo Mama Maria alikuwa anatuambia kwamba jehanamu ipo. Sasa shetani ana vitu viwili ambavyo amefanikiwa kuvifanya. Shetani ameweza kuteka akili za watu, ame brainwash watu akili zao. Kwa hiyo watu wanaamini kwamba shetani hayupo, ni hadithi za kibibilia. Hilo la kwanza, na amefanikiwa kwa asilimia kubwa. Lakini jambo lingine kubwa ambalo hata wateule wake wanaingia ni anapo shetani anawafanya watu kwamba jehanamu haipo. Yaani hiyo ni mtego ambao shetani, watu wengi wanaamini jehanamu haipo. Jehanamu ni hadithi za kutisha watu, ni hadithi za kuwafanya watu wawe na discipline, za kuwafanya watu waogope. Kwa hiyo jehanamu haipo, ni hadithi, it is mere stories. Jehanamu haipo. Kwa hiyo hilo nalo shetani amefanikiwa. Hata kuna baadhi ya wateule ambao wanaamini jehanamu ipo, lakini watakatifu wote wanaamini kwamba jehanamu ilikuwepo. Labda tutaweza kuthibitisha hili kwa Yesu mwenyewe katika kitabu cha Agano Jipya, katika Injili zake Yesu amezungumza jehanamu ipo. Nitakuonyesha au nitakusomea passage fupi za Yesu ambazo zina prove kwamba jehanamu ipo. Kwa mfano, tukienda kwa haraka haraka tukiangalia katika Injili ya Mathayo sura ya 10 mstari ule wa 28, anasema, na nukuu, anasema msiwaogope wauao mwili, wasiweze kuiua na roho. Afadhali muogopeni yule awezaye kuangamiza mwili na roho katika jehanamu. Mwisho wa kunukuu. Kwa hiyo Yesu anasema kwamba jehanamu ipo, anaprove kwamba kuna jehanamu. Kwa hiyo tuogope kutenda dhambi, Kwa maana tumuogope Mungu na tumpende Mungu, kwa sababu tusipompenda Mungu, tukimuasi Mungu, tutakwenda kuchezea jehanamu, tutaishia jehanamu. Tukisoma katika Injili nyingine ya Mathayo sura ya 5 mstari wa 22, anasema vizuri, anasema bali mimi nawaambieni, kila amuoneaye ndugu yake hasira itampasa hukumu, na mtu akimfiolea ndugu yake itampasa baraza, na mtu akimwapiza itampasa jehanamu ya moto. Mwisho wa kunukuu. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba jehanamu ipo. Hayo ni maneno ya Kristo, sio maneno yangu, ni maneno ya Kristo ambayo ana prove kwamba there is existence of hell is there, kwamba uwepo wa jehanamu upo. Kusoma katika Injili ya Mathayo sura 30 anasema, na mtumwa yule asiyefaa mtupeni mbali katika giza la nje, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Mwisho wa kunukuu. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba mpendwa mtazamaji, kwamba jehanamu ipo, sio hadithi, sio story, ni jehanamu ipo. Labda tuangalie tena katika Yesu anatoa mfano kwamba tunapotenda dhambi tunaweza tukaenda katika moto usiozimika, tukaenda katika mateso yasiyoelezeka. Labda tuone katika mfano Yesu aliutoa katika Injili ya Luka sura ya 16 mstari wa 22 hadi 24. Nitasoma kama ilivyoandikwa. Akasema, ikawa yule maskini alikufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu. Yule tajiri naye akafa akazikwa. Basi kule kuzimu aliyainua macho yake, alipokuwa katika mateso akamwona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake. Akalia akasema, E baba Ibrahimu, nihurumie, umtume Lazaro achove ncha ya kidole chake majini auburudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateswa katika moto huu. Ibrahimu akasema, mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe uliyapokea mambo yako katika maisha yako, na Lazaro vivyo hivyo alipata mabaya, na sasa yupo hapo anafarijiwa, na wewe unaumizwa. Na zaidi ya hayo, kati yetu sisi na ninyi kumewekwa shimo kubwa, ili wale watakao kutoka huku kwenda kwenu wasiweze, wala watu wa kwenu wasivuke kuja kwetu. Mwisho wa kunukuu. Kwa hiyo unaweza kuona mpendwa mtazamaji kwamba jehanamu ipo. Tukiangalia tena katika Injili ya Mathayo sura ya 3 mstari wa 12, Yesu anasema, ambaye pepeto lake li mikononi mwake, naye atausafisha sana uwanda wake na kuikusanya ngano yake ghalani, ambapo bali makapi atayateketeza kwa moto usiozimika. Maana yake jehanamu. Tukisoma tena katika Injili ya Mathayo sura ya 18 mstari wa 8, anasema, basi mkono wako au mguu wako ukikukosesha, ukate ukautupe mbali nawe. Ni afadhali kuingia katika uzima hali umepungukiwa na mkono au mguu, kuliko kuwa na mikono miwili au miguu miwili na kutupwa katika moto wa milele. Mwisho wa kunukuu. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji, unaweza kuona kwamba jehanamu ipo, sio story, sio hadithi. Na labda kwa ufupi mtu atauliza swali, mtu anakwendaje jehanamu? Hilo ni swali la muhimu ambalo unatakiwa kulitambua. Jehanamu tunakwenda tunapotenda dhambi, hasa dhambi za mauti. Nitaeleza kwa kifupi tu. Dhambi za mauti ni dhambi ambayo unaifanya kwa makusudi na kwa kunuia. Mfano tu, mtu anaamua mimi ninakwenda kumuua mtu fulani. Anapanga, anakwenda na anamuua kwa makusudi na kwa kudhamiria, na asiungame dhambi ile. Kwa hiyo unapotenda dhambi ya mauti, ina maana inaondoa utakaso wa roho, inaondoa neema ya utakaso. Ili tuweze kumuona Mungu lazima tuwe na neema ya utakaso. Na nikukumbushe hapo, neema ya utakaso ndio inatufanya sisi tuweze kumuona Mungu. Kwa hiyo unapotenda dhambi ya mauti unaondoa neema ya utakaso. Lakini kuna neema ambayo Mungu anakupa ambayo ni neema ya msaada. Neema hii ya msaada wanapata watu wote. Wanapata watu wanaosali na wasiosali. Neema ya msaada inakufanya wewe kuwa na majuto moyoni, inakufanya wewe kwenda kutubu dhambi yako au kuungama dhambi yako. Neema hii inapatikana katika kusali na katika kuombewa. Kwa hiyo mtu anapotenda dhambi ya mauti Asipoungama dhambi ile na akafa bila kuungama wala kujuta wala kunuia kutojuta, basi mtu huyo anapotea kwa umilele. Na dhambi ya mauti, mtu anakwenda jehanamu kwa dhambi moja ya mauti. Usije ukasema kwamba labda mimi nikiwa jambazi, labda nikiwa malaya, nikifanya nini ndio utaenda. Hapana, unaweza kuwa mtu mwema lakini ukatenda dhambi ya mauti moja, usipoiungama inakupoteza moja kwa moja. Kwa hiyo unaweza kuona hapa sakramenti ya kitubio ni muhimu sana. Sakramenti ya kitubio inafunga milango ya jehanamu. Kwa hiyo kama anavyosema Mtakatifu Alphonsus Liguori, anasema kwamba wale wanaopotea ni wale walioacha kusali. Kwa sababu ili uweze kushinda dhambi ni lazima uwe na neema, na ili uwe na neema ni lazima usali. Kama husali huwezi kupata neema. Kwa hiyo unaweza kuona kuna connection kubwa kati ya unaposali na kuacha dhambi. Kwa hiyo mtu anayosali mwisho wa siku anashinda dhambi, mwisho wa siku anapata neema ya utakaso. Kwa hiyo wakati mwingine shetani anapenda tutende dhambi ili tuondoe neema ya utakaso. Lakini kama nilivyozungumza, sisi tulio hapa duniani tunakuwa tuna experience vitu vya Mungu vingi, kikiwepo huruma ya Mungu ambayo sisi wenye dhambi na wale wasio na dhambi wote tunapata experience ya huruma ya Mungu tunapoishi hapa duniani. Experience unapata ya huruma ya Mungu ni kwa mfano, unakuwa na amani, unakuwa na furaha, unaweza kumpenda jirani yako. Hiyo ni huruma ya Mungu, experience ambayo tunayo hapa duniani. Kwa hiyo wakati mwingine unapozungumzia jehanamu ni ngumu sisi kuelewa kwa sababu hatuna experience ya jehanamu na hatujaweza kwenda jehanamu. Kwa hiyo wakati mwingine haikliki katika akili zetu kwa sababu hatuna experience hiyo. Ila tuna experience nzuri kwamba tulipo hapa duniani tunakuwa tuna amani, tunakuwa tuna furaha, lakini ile ni huruma ya Mungu ambayo tuko hapo. Kama anaposema Mtakatifu Faustina. Mtakatifu Faustina ameeleza vizuri sana katika kitabu chake kwamba huruma ya Mungu tunaipata tukiwa hapa duniani. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza kutenda dhambi, unaona mambo poa, unaona kuna kitu nini, mambo yanaenda vizuri, kwa sababu bado unapoishi katika atmosphere yenye huruma ya Mungu una experience ya amani, una experience furaha. Lakini walio jehanamu hawana hiyo experience ya huruma ya Mungu, wana experience ya haki ya Mungu. Kwa hiyo jehanamu pale ni Mungu yupo kwa mamlaka yake, yupo pale kwa haki yake. Ile huruma ya Mungu hawana experience ile. Na jehanamu, sala za watu wa jehanamu hawasikilizwi. Yaani maana hata wangefanya nini hakuna, hawasikilizwi. Kwa hiyo wanateseka, na teso wanalolipata kubwa ni kutomuona Mungu kwa umilele. Kama anavyosema Mtakatifu Augustino kwamba Mungu ameumba roho zetu kwa ajili yake, na roho zetu haziwezi kutulia mpaka zitulie mikononi mwa Mungu. Kwa hiyo mtu anapokufa ile roho inatoka kwa haraka sana kwenda kwa muumba wake aliyeumba, lakini kwa bahati mbaya kama imemkana katika kutotubu zile dhambi, inakwenda katika jehanamu. Na ndio maana Mtakatifu Alphonsus Liguori anatuambia kwamba Mungu hatuhukumi, tutakapokufa Mungu hatatuhukumu au hatatulaumu kwa nini tulitenda dhambi, ila atatulaumu na kutuhukumu kwa nini hatukuungama dhambi. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba Mungu anajua sisi ni wadhaifu, tunatenda dhambi, lakini ametupa option ya kuungama. Kuungama ni tendo la unyenyekevu, na kiburi ni mzizi wa jehanamu. Tunapokuwa na kiburi, ina maana tunakataa kukubali makosa yetu na kuungama. Na Mungu ametufanya sisi, ametupa freedom. Hatulazimishi kuwa watakatifu, ila anatutaka tuchague utakatifu kwa hiari yetu. Licha ya kwamba tuchague kwa hiari yetu, lakini anatujaza neema nyingi na baraka nyingi, hasa neema ya msaada ambayo inatusukuma kwenda kuungama. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji, kwa hiyo tunaposema kwamba kusali rozari ni kinga ya jehanamu, maana yake nini? Maana yake ni kwamba kila unaposali unapata neema ya msaada. Lakini licha neema ya msaada unapata nguvu ya kimungu. Binadamu kwa maumbile yake, kama anavyosema Mtakatifu Thomas Aquinas, ameumbwa kwa nature ya kuanguka. Lakini unaposali una transform, yani unaongeza uwezo wa kushinda udhaifu wako, kwa sababu sala ina nguvu ya kimungu. Kwa hiyo unaposali unapata nguvu ya kimungu, na hasa unaposali rozari. Unaposali rozari unapata mwanga wa Roho Mtakatifu. Na the moment unaposali ni moment ambapo Roho Mtakatifu anaiangaza roho yako, anakuangaza katika dhambi yako na udhaifu wako. Kwa hiyo unaposali unapata kiu ya kuungama, kwa sababu ukipata neema ya Mungu itakuchoma kama ilivyomchoma Mtume Paulo, kama ilivyochoma wakosefu wote na waongofu wote. Wote waliopata neema waliweza kuchoma mioyo yao na kuacha dhambi zao na kumpenda Mungu, Kama anavyotuambia, kama Mtakatifu Agustino anavyosema, Mungu nilichelewa kukupenda. Kwa nini anasema vile? Anasema vile baada ya neema, baada ya kuombewa na mama yake Monica kwa zaidi ya miaka 30. Kwa hiyo na sisi tunaposali rozari, Mama Maria anatuombea, tunapata neema ambazo zinatuchoma mioyo yetu na kutuangazisha kuona kwamba tumetenda dhambi, tunahitaji kutubu, tunahitaji kuungama. Na tunapoungama basi tunapata neema ya utakaso ambayo nimekuambia unapokuwa na neema ya utakaso unakuwa na uwezo wa kumuona Mungu. Kwa sababu anasema heri wenye moyo safi maana hao watamuona Mungu. Maana yake unapomuona Mungu unakuwa moyo wako umesafika, unakuwa na neema ya utakaso. Na labda nitazungumza kwa ufupi kwa nini jehanamu ni si kitu kizuri. Na Yesu mwenyewe ametuambia katika passage ambazo tumeziona kwamba ni heri kukosa vyote, haina maana kukata mkono. Unajua kuna mwandishi mmoja wa teolojia mzuri sana Tertullian, yeye alijicastrate, yaani nitaizungumza siku nyingine, lakini alitafsiri literally. Lakini tunaposema kwamba kuna mambo ambayo yanatupeleka pabaya, ni vizuri tukayaacha mambo hayo. Kila mtu ana kilema chake, ana udhaifu wake. Kila mtu anajijua, mimi udhaifu wangu ni huu, ni huu. Inatakiwa kuacha ili kuweza kuungana na Mungu. Na kuwa na Mungu maana yake ni kuwa kwamba kuwa na unyenyekevu, kusikiliza, kuongozwa na Roho wake Mtakatifu, kuongozwa na neno lake na kuongozwa na upendo wake. Na labda nizungumze mateso kama manne ambayo watu walio jehanamu wanayapata. Teso la kwanza ambalo mtu akiwa jehanamu analipata ni kutomuona Mungu. Ni teso ambalo halielezeki. Sisi tunashindwa kuliona lile teso kwa sababu kama nilivyosema, kanisa liko sehemu tatu. Kuna kanisa linalosafiri ni sisi, kuna kanisa la marehemu toharani, lakini kuna kanisa ambalo la washindi, la watakatifu ambao wako mbinguni. Mbingu ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo hizi sehemu tatu tuna wote wana experience huruma ya Mungu, lakini walio mbinguni wana experience kwa utukufu. Ina maana wanapata beatific vision. Beatific vision maana yake wanamuona Mungu uso kwa uso. Na watu wa mbinguni wanapata furaha iliyokamilika kwa sababu wenyewe hawana attachment. Yaani maana yake ni kwamba wao ni Mungu. Kwao, yani kwao kilicho bora ni Mungu, hakuna kitu kingine zaidi ya Mungu. Na Mungu kwao ni utukufu na furaha. Lakini sisi tuna attachment, labda tuna maisha, tuna mali, tuna nini, vitu ambavyo vinatusumbua, vinatupa mawenge. Hatuna nani moja, tuna yumba yumba. Ina maana lazima tusali sana, tufanye bidii sana katika kumpenda Mungu ili tuweze kuwa na attachment moja ambayo ni Mungu tu basi. Lakini mbinguni wana focus yote iko kwa Mungu, hakuna kitu kingine. Focus yao ni Mungu tu, furaha yao ni Mungu tu, kila kitu ni Mungu tu basi. Sisi inatuchanganya kidogo. Walio toharani wao wanatakaswa, hawatendi dhambi tena, lakini yale mateso yanawatakasa kuondoa yale madoa yaliyopo. Kwa hiyo wote hawa wote tuna experience huruma ya Mungu katika degree tofauti, lakini walio mbinguni wanapata katika perfect degree, yani katika ukamilifu uliokamilika. Sisi tunapata partial kwa sababu tunajichanganya na mambo mengi. Na watu toharani bado hawa wanatakaswa, lakini walio mbinguni wanapata kwa utukufu. Ila sasa tukizungumza ulimwengu, sehemu nyingine ni jehanamu. Hawa hawapati experience yoyote ya Mungu, yani kwa maana ya huruma ya Mungu. Hawa wanamuexperience Mungu kwa mamlaka yake, kwa sababu ni Mungu yupo paka popote, lakini kwa haki. Kwa hiyo ile huruma ya Mungu inakuwa haipo tena kwao. Ndio maana Mtakatifu Faustina anasema kwamba huruma ya Mungu tunaipata sisi tulio hapa duniani, lakini kuna wanaopata walio toharani, lakini kwa ukamilifu walio katika utukufu wa Baba ambao ni watakatifu. Kwa hiyo nimesema teso la kwanza ni kutomuona Mungu. Ina maana hawamuoni Mungu. Ni teso kubwa sana ambalo mimi na wewe hatuwezi kulieleza. Sisi hapa tunaweza tukazungumza kwa masihara tu kwa sababu tuna experience nzuri, kama nilivyosema tuna experience huruma ya Mungu. Lakini tutakapopotea ile huruma ya Mungu haitakuwepo tena katika roho zetu. Teso kingine la pili unalolipata ni mateso yasiyoisha, permanent suffering. Yaani yale mateso duniani mateso yote yana mwisho, lakini jehanamu mateso yale hayana mwisho. Teso la tatu ambalo wanalipata, na nimezungumza kwa manne tu upate picha kidogo, lakini ni zaidi ya hapo. Teso lingine wanapata kitu kinaitwa diabolic vision. Unajua shetani hapa hatumuoni. Shetani anakuja na kitu kizuri, anakuja na tunda zuri, lakini ndani yake kuna sumu, hatumuoni. Unaona? Na kwamba mtu anapoenda jehanamu anamuona shetani alivyo na ubaya. Kama nilivyosema watoto wa jehanamu, watoto wa Fatima waliona zile roho zinavyoteseka toharani, lakini waliona na yale mashetani. Wataalamu wa theolojia wanasema shetani anatisha kuliko unavyoelewa. Uso wake unatisha sana. Na anajua hivyo. Angekuwa anakuja kwa umbo alilokuwa nalo, ina maana hakuna mtu ambaye angetenda dhambi.
Hakuna mtu ambaye angetenda dhambi, lakini anakuja katika disguised form. Ina maana anakuja katika uzuri, katika matamanio, katika tamaa zetu, katika vionjo vyetu, vionjo vya kidunia. Kwa hiyo ni vigumu sisi kumtambua, lakini mtu anapokuwa jehanamu anamuona kama alivyo. Kwa hiyo wanapata mateso ya diabolic vision, yani maono ya kishetani ambayo ni mabaya mabaya ambayo hayana maelezo. Lakini teso la nne wanapata spiritual fire. Maana yake ni kwamba roho zao zinateketezwa kwa moto bila yaani zinateswa kwa moto bila kuteketea milele na milele. Labda nimezungumza tu kwa ufupi. Kwa hiyo Mama Maria anatusaidia kuepuka haya ambayo nayazungumza, kuepuka hii jehanamu. Maana yake jehanamu ni kutengana na Mungu kwa umilele. Kwa hiyo tunaposali tunapata neema. Nitawapa mfano mmoja. Kuna huyu anaitwa Bartolomeo Longo. Bartolomeo Longo alikuwa ni padri wa kishetani. Kuna haya majumuisha, kuna madhehebu ya kishetani ambayo wanafanya mambo ya ajabu, mambo ya machafu, siwezi kuyazungumza hapa. Kwa hiyo huyu Bartolomeo Longo alikuwa ni padri wa kishetani, lakini alipata kaka yake aliyekuwa Mdominikani katika shirika la Wadominikani, alikuwa anamuombea kwa rozari kila siku. Mama Maria akamuongoa, akaokoka, akaongoka. Baada ya kuongoka akawa Mkatoliki. Baada ya kuwa Mkatoliki akawa padri tena, baadaye akaja kuwa padri mwenye heri. Unaweza kuona jinsi maombezi ya Mama Maria yalivyo na nguvu. Mama Maria ameokoa roho nyingi ambazo zilikuwa mikononi mwa shetani, ambazo zilikuwa hata mdomoni mwa shetani. Kwa hiyo kama anaweza kumwokoa mtu ambaye alikuwa amejikabidhi kwa shetani, mtu ambaye yuko mdomoni kwa shetani, kwa nini mimi na wewe asitusaidie? Kwa hiyo tuombe, tusali rozari kwa bidii, tuweze kuepukana na jehanamu. Kwa sababu unaposali kama ile sala aliyowafundisha wale watoto, kama nilivyowaambia awali katika utangulizi kwamba Mama Maria aliwafundisha sala hii ambayo mimi na wewe tunaisali tunaposali rozari. Katika sala hii tunaisali: E Yesu wangu, utusamee makosa yetu, utuokoe katika moto wa milele. Unaona, anasema utuokoe katika moto wa milele, ongoza roho zote mbinguni, hasa wale wanaohitaji zaidi huruma yako. Hii ni sala ambayo Mama Maria aliwafundisha wale watoto wa Fatima wakaisali. Kwa hiyo unaona hapa amezungumzia nini? Jehanamu, ambayo nimesema kwamba tunaposali rozari tunajikinga na jehanamu. Na Mtakatifu Alphonsus Liguori anasema kwamba wanaopotea ni wale walioacha kusali. Kwa sababu unapoacha kusali unakosa neema ya msaada, unakosa na neema ya utakaso. Kama anavyotuambia katika Mithali, katika kitabu cha Mithali sura ya 28 mstari wa 13 hadi wa 14, anasema afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Narudia tena, Mithali 28 sura ya 13 hadi ya 14, anasema afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Mwisho kunukuu. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba unaposali rozari unapata moyo wa unyenyekevu. Moyo wa unyenyekevu ni moyo wa toba ambao utakufanya kumwomba Mungu msamaha. Kama anavyosema Mtakatifu Alphonsus Liguori kwamba tutahukumiwa zaidi kwa kutoungama, sio kwa kutenda zile dhambi, kwa kutoungama. Kwa sababu Mungu wetu ni mwenye huruma, Mungu amejaa huruma. Kwa hiyo tunapokuwa na kiburi tukakataa kuungama dhambi zetu, hatutafanikiwa. Maana yake nini? Hatutakwenda mbinguni. Ili tuweze kwenda mbinguni ni lazima tuungame dhambi zetu, ni lazima tunyenyekee, ni lazima tuishi maisha ya sadaka ili tuweze kupata rehema. Kwa hiyo kwa kinywa chetu lazima tukiri makosa yetu, na Kristu amejiweka duniani kwa njia ya sakramenti ya kitubio, ambapo unapokwenda kwa padri kuungama, basi unakuwa umefichua dhambi zako, umeziweka kwa Mungu na utafanikiwa. Na rozari, ukisali rozari, kwa nini? Unaposali rozari, Mama Maria kitu kikubwa anachokifanya, anakupeleka kwa mwanae Yesu Kristo. Anakupeleka kwa mwanae kwa vipi? Atakupeleka katika Ekaristi. Ili uende kwenye Ekaristi lazima atakupeleka kwenye kitubio. Akikupeleka kwenye kitubio, sakramenti ya kitubio ni sakramenti inayofunga milango ya jehanamu. The moment unapoungama ni the moment unaifunga jehanamu.
Ina maana wewe unajitakasa, na unapoungama ina maana unapata neema ya utakaso. Ili umuone Mungu lazima uwe na neema ya utakaso ambayo unaipata katika sakramenti ya kitubio. Mara nyingi tumepoteza neema hiyo ya utakaso kwa dhambi zetu, lakini neema hiyo ya utakaso inarudi katika sakramenti ya kitubio. Kwa hiyo Mama Maria atakusukuma, atakupeleka kwenye sakramenti ya kitubio, na akikupeleka kwenye sakramenti ya kitubio atakupeleka kwa mwanaye ambaye ni Yesu wa Ekaristi. Ukienda kwa Yesu wa Ekaristi utakuwa na neema ya utakaso. Ni lazima utaungama dhambi zako. Ndio maana tunasema kwamba rozari ni kinga ya kutufanya tusiende jehanamu. Tumsifu Yesu Kristu. Niwatakie siku njema. Vivo Christus.